Mpumbavu eh? Na nimekusikia vizuri. Umefikia bafuni kule ukanawa, sijui ulikuwa unanawa, sijui unajisafisha nini ndio ukaja kuingia humu ndani. Alafu unakuja kuniambia eti kwa rafiki yako. Rafiki yako unaonekana kabisa umechoka wewe. Unaonekana kabisa umelegea. Usababishe mimi nikasema vitu vingine hata ambavyo havina maana. Usababishe kabisa.
Mapenzi nayo yanirize moyo wangu, chozi nitoke mashoke.
Usababishe. Na kusema kweli mimi nimechoka na upuzi. Nimechoka na ujinga. Kwani mwanamke gani wewe? Kitu gani unakosa humu ndani? Mimi najitahidi, sina kipato kikubwa, lakini najitahidi walau mke wangu uishi maisha mazuri. Maisha ni ngazi kwa ngazi, hatua kwa hatua, tuishi kesho na kesho kutwa mambo yatakuwa mazuri zaidi. Mimi napambana, lakini narudi nyumbani hamna chakula, mwanamke hayupo, mimi nakaa hapa kama mlinzi kumsubiria. Napiga mbu tu hapa. Nitakupiga sasa. Nitakupiga. Sitaki kujua zaidi, sitaki kupeleleza zaidi ulikuwa wapi, ulikuwa unafanya nini, lakini ukweli ni kwamba ulikuwa kwa rafiki yako.
Sasa mimi mume wangu nimelegea nini? Nimerudi na nguvu zangu zote hivi. Nimelegea nini mimi hapa? Eh? Nayumba mimi useme nimekunywa huko nimelewa ndo useme nimelegea? Embo acha zako mume wangu, tatizo unapenda kuongea, unapenda kulalamika, yani unapenda. Jamani, mbona unataka kuishi kikoloni? Eti nguo fupi mume wangu. Mimi nguo fupi ona nimekaa hivi kabisa hata sionekani sehemu yoyote. Una fupi gani nguo? Eh?
Usimpandishe hasira zangu. Wewe vuma. Kudunda mtu anahangaika kwa ajili yako. Wewe huoni hiyo?
Umepika?
Mapenzi nayo yanirize moyo wangu, mteke machozi nitoke, mashosto nicheke.
Nakuuliza umepika?
Nilishika ndoto mikononi, ukaivunja mbele yangu. Ah, moyo wangu wa damu nalia kisani peke yangu. Usaliti.
Wewe umekaa sebuleni muda wote, na sasa hivi saa 6 sasa.
Hivi mwanamke una nini wewe? Hivi unajitambua kweli wewe? Yaani hapo ulipo unawaza ujinga tu. Una akili kweli wewe? Kuacha uniulize biashara zinaendaje? Eh? Kazi zinaendaje? Wewe unawaza ujinga tu.
Wewe ni muda mrefu sana mume wangu, kila siku unaniambia uko busy, uko busy, uko busy. Huu mwaka wa pili mume wangu, mimi mwanamke nakula na shiba, na mimi sitaki kukusaliti mume wangu, najua nakupenda. Twende basi nipe hata kidogo mume wangu, nataka.
Mungu nini? Eh bwana.
Nilishika ndoto mikononi, ukaivunja mbele yangu. Ah, moyo wangu wa damu nalia kisani peke yangu. Usaliti, usaliti, umekata roho yangu. Usaliti, usaliti, umeniacha na majeraha.
Shemeji, hivi unamkumbuka ile ex wake dada?
Sio huyu kijana muuza mkaa?
Ehe, huyo huyo. Sasa hivi namuona anajilingisha lingisha sana kwa dadangu. Juzi tulikuwa tunapita pale mitaa ya pale ofisini kwake. Kamuita dada. Anaanza kumchombeza chombeza. Nikasema, huyu. Anaanza kujirudisha tena. Sasa angalia. Yaani hana hata nia nzuri yule mwanaume.
Halafu sasa kwao wana historia ya uchawi uchawi, yani mambo ya kishirikina shirikina hivi. Yaani mimi na wasiwasi kweli na dadangu. Angalia sasa shemeji. Yule mwanaume yule.
Nilishika ndoto mikononi, ukaivunja mbele yangu. Ah, moyo wangu wa damu nalia kisani,
Namuonea sana huruma huyu kijana. Sana.
nalia kisani peke yangu. Usaliti, usaliti,
Unajua shemeji, I'm proud to have you.
Mume wangu, kama nilivyokuambia, huyu hapo ni mdogo wangu. Alikuwa chuo, hiki ni kipindi cha likizo. Ameniomba aje aishi hapa na mimi kwa muda.
Okay.
Kwa mimi nikamkubalia.
Sawa. Karibu sana, ajisikie uko huru.
Asante sana bwana Shehe.
Mimi nadhani kwenye ungwana halisi, basi ukiona katika nyumba anakuja mgeni, basi hiyo ni riziki na baraka tosha. Vipi lakini uko chuo kushemeji?
Kiukweli Mungu anasaidia sana. Si unajua Pepa. Mambo sio poa.
Marhaba.
Marhaba. Aya, asante.
Much proud. Kwa sababu umekuwa ni mtu ambaye unalinda furaha ya moyo wangu. Umekuwa ni mtu ambaye unamwagilizia maji kwenye maua yaliyopo ndani ya moyo wangu. I love so much your sister. Nampenda sana. Yaani mke wangu, she's my everything. Kwa sababu hata unipe nini nichague between hiko kitu na my wife, mimi nitamchagua dada yako Lily. Sasa kama umekuwa na uwezo wa kuweza kulinda ua ambalo nalipenda mimi, I'm proud to have you. Huyu kijana bado hajanitambua mimi kiundani. Bado.
Ndiyo. Na wala hata hakujui.
usaliti, usaliti, umekata roho yangu.
Yes. Hivi hivi ndo nilikuwa nataka. Sasa ni mdogo mdogo. Huyu Kiokote ataingia tu kwenye anga zangu. Lazima aingie kwenye line.
Umekata roho yangu. Usaliti, usaliti,
Vipi tena? Pepa linasemaje lakini?
Kiukweli chuo bwana Shehe, yani mambo kidogo ni magumu. Si unajua Pepa? Ndio maana nikasema katika hii likizo hii niende kwa sister yangu, kidogo nikakaekae na shemeji yangu,
Sawa. Sasa mke wangu, natakiwa bwa shemeji huyu apate hata kijikazi wakati anasubirishia mambo yake huko chuo, sawa?
Lakini kama umeniambia kama utanitafutia kazi itakuwa jambo zuri sana.
Sawa. Vipi tena kuhusiana na pesa ya bumu?
Kiukweli mimi nimekuwa na bahati mbaya kidogo. Huwezi amini mimi bwana nimejipitia kushoto mpaka sasa hivi naendelea kusubiria.
mbele yangu. Ah, moyo wangu wa damu nalia kisani peke yangu. Usaliti, usaliti,
Karibu mama mtu. Ah, bro. Nimejipata sasa.
Hongera. Umejitahidi.
Asante. Mwenyewe namuitaga Mwarabu, mtoto chupe dawa. Yeah. Kipindi chote kipindi sipo nyumbani hapa nilikuwa nimefungiwa. Huyu ni brother yangu niliyokuambia. Ndio naishi naye hapa. Kwa hiyo kuwa huru.
Nimefurahi kujua Shemu.
Nimefurahi kukufahamu pia.
Mbona unamwangalia kwa jicho hilo?
Nige miwani basi.
Nakujua una macho ya ndege. Mama mtu, unaweza kusema chochote kile ambacho unakihitaji kwa sasa.
Oh. Keno. Nahisi kama nina njaa. Naomba basi nifuatie chakula.
Alafu hebu repeat again. Usiite Keno, hebu repeat. Usiniite Keno. Twende.
Babe.
Yes.
Nahisi nina njaa. Naomba basi nifuatie chakula.
Umesikia huko? Okay baby, sijali. Jiandae basi. Si unajua ukija hapa ni humo tu.
Sawa babe.
Brother atanipisha kidogo. Baada ya dakika hizi nimeshafika.
Tano. Sawa.
Poa.
Nilishika ndoto mikononi, ukaivunja.
Mme wangu, mbona unaniangalia hivyo? Ina maana bado na hasira za jana?
Sio hivyo mke wangu, ila naangalia tu uzuri wako, naangalia jinsi ulivyopendeza na hizo nywele ulizofunga hayo madoido, na nifanya nazidi kukupenda.
Mme wangu bwana, ushaanza mambo yako. Ah,
Vipi nipishe upite hapo?
hapana mme wangu. Kwambie kitu mme wangu, nakupenda sana na hakuna mwanaume mwingine yoyote ambaye anaweza kaziteka hisia zangu kama sio wewe tu mwenyewe. Ah, mme wangu, unajua mimi ni wako peke yako eh? Kweli.
Ninafurahi sana kusikia hivyo, na niseme tunaogopa sana, naogopa sana, najiuliza itakuje ikiwa akikuona mwanaume mwingine,
Umekataa roho yangu,
lakini hayo yote ni kwa sababu nakupenda.
usaliti, usaliti,
Naomba unitunzie kilicho changu basi, eh?
Yule shemeji unaitwa nani vile?
Mimi naitwa Nadia. Na unaitwa nani?
Benlee.
Jina zuri.
umeiteka roho yangu, usaliti, usaliti.
Kama ulivyo mzuri.
Asante.
Hivi na urembo ulionao, jinsi ulivyojaa hivyo. Mungu ametumia muda wake mrefu sana kukuumba. Unaweza kutembea na mtoto mshamba kama wewe. Hivi ukiniangalia mimi Unahisi kuna kitu chochote ambacho utakitaka utakikosa kwako?
Unasemaje wewe? Kwa mimi unaniona bei rahisi sio?
Subiri Nadia. Wewe unadhani kila dhahabu kuitafuta inakuwaga ngumu? Sometimes zinakuwaga zari tu kama hii ambayo imekuja. Lakini pia sio lazima kuwa na mimi. Hayo ni maamuzi yako. Lakini mimi namfahamu hadi mumeo. So kama utokubali kuwa na mimi, nitaenda kumwambia tu.
Unamfahamu hadi mume wangu mimi?
Na ili nikuonyeshe kwamba mimi ni askari ambaye nimekamilika.
Usaliti, usaliti, umekata roho yangu. Usaliti, usaliti.
Hata kama sipo kwenye uwanja wa vita siwezi nikakosa bunduki.
Nilishika ndoto mikononi, ukaivunja mbele yangu. Moyo wangu wa damu, nalia gizani peke yangu. Usaliti. Nilishika ndoto mikononi, ukaivunja mbele yangu. Ah, moyo wangu wa damu.
Mume wangu, nikutoe shaka. Hakuna mwanaume yoyote ambaye anaweza kanijua undani wangu isipokuwa ni wewe tu mwenyewe mume wangu. Ndio maana mpaka leo niko na wewe. Nakupenda sana mume wangu. Unajua mume wangu ni handsome, eh?
Mm?
Ni handsome sana.
Kama baba yangu. Bwana, hadi umesababisha nimetabasamu. Unajua asubuhi wakati naamka nilikuwa kama kuna vitu vinazunguka kichwani, lakini hapa hilo neno ulionipa. Kwa hiyo hata nikiacha kutumia ile lotion yangu bado ni mzuri tu mimi.
Yaani hasa ukitabasamu.
Basi nitakuwa natabasamu kila muda.
Na mimi ndo napenda wewe mume wangu.
Ah, Fini. Ah, see. Sasa mimi nataka nitoke mara moja au niende nikazunguke zunguke, tunaelewa tena mkabule sio mkabule. Naweza nikaokota hata 2000 huko. Nikakununulia kile unachokipenda sana. Mishikaki.
Na umejuaje kama napenda sana? Yaani mume wangu napenda mshikaki afu niwekee na pilipili.
Sasa sijaokota hela, mbona unaanza kunipa maagizo wakati sijaokota hela?
Yaani unajua mume wangu kwambie kitu. Imani huwa. Kwa hiyo unapoenda na kuombea Mwenyezi Mungu utapata hata chochote kitu.
Kweli. Hata hivyo naenda kwa rafiki yangu. Kwa hiyo ngoja tuone kama nitafanikisha. Haya, basi mimi nikuache.
Haya, safari njema mume wangu.
Nikuache hii shati imenitoa.
Yaani umependeza. Si unaona na kunyosha nyosha hivi?
Hadi nimeshangaa kuta imenyooshwa. Ah, baadaye sasa mimi nikuache naosha vyombo hapa.
Nilishika ndoto mikononi, ukaivunja mbele yangu. Ah, moyo wangu wa damu nalia kisani peke yangu. Usaliti, usaliti, umekata roho yangu.
Ina maana umefanya serious?
Usaliti,
Hapana. Sijaamua kufanya serious. Ila nimeamua kufanya kweli kabisa.
Kwa hiyo bro, yaani wewe upitwi na kitu. Umekuwa kama kipanga. Yaani unapita tu.
usaliti, usaliti.
Sikia dogo. Hebu acha kelele, sawa? Na kuanzia leo wewe ndo utakuwa unamuita huyu shemeji.
Nilishika ndoto mikononi, ukaivunja mbele yangu. Ah, moyo wangu wa damu nalia kisani. Nilishika ndoto mikononi, ukaivunja mbele yangu. Ah, moyo wangu wa damu nalia kisani peke yangu. Usaliti, usaliti, umekata roho yangu. Usaliti, usaliti,